Hapa nimeona umekuja kutembelea kikundi cha Afya na Uchumi, lakini watazamaji wa Ngwenje TV Online watapenda kujua wewe ni nani na unatokea wapi, lakini nini mchakato ulionao huko ulikotokea na kuuleta katika jamii.
Mimi naitwa Abubakar Osman, Masudi na ni afisa ambaye natoka kwenye benki ya DCB, Dar es Salaam Commercial Bank. Na ndani ya benki ya DCB mimi nashughulikia mambo ya akaunti za jamii. Sisi kule kwenye benki tunasema tuna akaunti zetu za jamii, na tunapozungumzia akaunti za jamii tuna maana ya kwamba klabu zote, iwe za mpira, iwe za netball, iwe za mazoezi, basi sisi zinatuhusu, tunasema zimo ndani ya mpango wa akaunti za jamii. Lakini kuna vyama vya ushirika, kuna SACCOS, kuna vikoba, kuna vyama vya wajasiriamali, kuna vyama vya kina mama vya watano watano, kuna vyama vya vijana. Vyote hivyo sisi tunasema vipo kwenye akaunti za jamii. Lakini kuna NGO, hizi taasisi ambazo zinaanzishwa na watu wazawa zisizo za kiserikali, lakini kuna misikiti pamoja na makanisa. Yote sisi tunasema zimo ndani ya kitengo chetu cha akaunti za jamii. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba kuna kikundi hichi cha uchumi na afya, ndio maana nikasema kwamba sasa nije nionane nao ili tuwaeleze faida mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo yako ndani ya benki yetu ya DCB ambayo wanaweza kunufaika nayo. Kwa hiyo kwa upande wa ziara yangu leo hapa, kwanza nimekuja kwa kuonana na hicho kikundi cha afya uchumi, lakini vile vile nimekuja kuwaeleza faida ama bidhaa mbalimbali ambazo zipo kwenye benki yetu ya DCB. Kwa hiyo ndani ya benki ya DCB kuna hizo akaunti za jamii, na hizi akaunti za jamii benki imeamua kuziondolea makato ya aina yoyote ile. Kwa hiyo vikundi vyote nilivyovitaja hapo awali vinapofungua akaunti kwenye benki ya DCB vinakuwa havina makato ya aina yoyote kuendesha akaunti yao, kwa maana kwamba wakiweka hela yao, kwa mfano wameweka labda milioni 1, basi hata mwaka ukiisha wanaikuta milioni 1 kama ilivyo. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza ambalo benki imeamua kufanya. Lakini la pili ni kwamba kuna 5% inayoongezwa kwenye akaunti za jamii kila mwaka. Kwa hiyo wanavikundi wanapoamua kufungua akaunti ndani ya benki yetu ya DCB, basi baada ya mwaka wanaongezewa 5% ya pesa ambayo wao wameiweka. Kwa hiyo unakuta kwamba hakuna benki nyingi zinafanya mambo haya, na haya nafikiri yanafanyika kwa sababu benki ya DCB ni benki ambayo kwa asilimia kubwa inamilikiwa na halmashauri za Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sababu zinamilikiwa na halmashauri ya Dar es Salaam, serikali ingependa kuona wanavikundi na wananchi wanapata unafuu katika kuendesha shughuli zao, hasa katika kutumia benki na kuendesha shughuli zao za
Wanasema kwamba vikundi vingi ukiviuliza kuhusiana na masuala ya benki, wanasema wanapotaka kuja kukopa mna riba kubwa sana. Nyinyi DCB mkoje?
benki wanakopesha, lakini inategemea na mikopo na aina ya mikopo. Lakini sisi DCB kuna mambo yafuatayo. Ya kwanza, kuna hela ambayo ni ya halmashauri, huwa zinatolewa na halmashauri, lakini huwa zinapitia kwenye benki ya DCB. Vikundi vinavyokopa au vinavyoomba kwenye halmashauri vikishakuwa vimeidhinishiwa, basi benki ya DCB huwa inapeleka zile pesa kwenye vikundi. Hizi hela za halmashauri hizi hazina riba aina yoyote. Hii kwa sababu hizi serikali imetaka hivi kwamba zitolewe na zisirudishwe na riba aina yoyote. Lakini ukija kwenye mikopo ya benki, sisi tunayo mikopo ya aina mbili. Kuna mkopo wa kwanza kwa upande wa vikundi, lakini mkopo wa kwanza tunasema ni kwamba kikundi kinaweka hela alafu kinapata mara tatu ya hela ambazo wameweka. Kwa mfano wameweka milioni 1 watapata milioni 3. Wameweka milioni 10 watapata milioni 30. Kwa hiyo mkopo huu wa mara tatu wa kile walichokiweka huu unatakiwa ulipwe kila mwezi, na riba yake ya kila mwezi ni 1.5% ambayo ukiifanya kwa mwaka inakuwa ni 18%. Sawa? Lakini na mkopo mwingine tunasema ni 80% ya pesa ambazo wameziweka wanakikundi. Hii ni kwamba wanapata kwa mujibu wa hela ambayo wameiweka. Kama wana milioni 1 basi watapata 800,000, kama wana milioni 10 watapata milioni 8, nayo inalipwa kwa mwezi na riba yake ni 1.5% kwa mwezi, sawa. Lakini kwa mwaka ina maana itakuwa ni 18%. Kwa hiyo hiyo ndio mikopo ambayo inatolewa kwa sasa, na benki inafikiria zaidi kuja na bidhaa zaidi za kwa ajili ya wanavikundi kuwarahisishia gharama, yani na ukali wa maisha, kuwapunguzia gharama, na ndio maana benki imeamua kutoa baadhi ya gharama nyingine.
Dhamana ya mikopo ikoje katika benki yenu?
Sasa dhamana unapokopa ni lazima benki yoyote inahitaji kuwa na dhamana, kwa sababu mikopo ina maana isiyolipika mara nyingi inasababisha hasara kwenye benki na saa nyingine inasababisha kufungwa kwa benki yenyewe. Kwa hiyo dhamana kwa wanavikundi, kwa mfano ile 80% uliyosema, ile ina maana dhamana ni wao wenyewe, sawa. Dhamana ni fedha yao wanaoiweka, sawa. Kwa hiyo ina maana kama wameweka milioni wakakopa 800,000, ile dhamana kubwa pale ni pesa yao. Sasa tunasema cash cover sisi kwa lugha ya kibenki. Lakini kwa mikopo ile ya mara tatu ya pesa ambayo wameiweka, ile inahitaji dhamana ya kitu ambacho hakihamishiki. Kwa mfano kama labda wanavikundi hawana chochote cha kuweka kama dhamana, basi benki inaruhusu hata mtu mmoja kati yao kama kiongozi kati yao aweke dhamana ya kitu kisichohamishika. Kwa mfano kama ni nyumba, basi hata wakiwa na hati ya kimila tu inatosha kuwa kama dhamana, basi wataiweka kama dhamana, alafu na wao wataweza kupata mkopo. Lakini vile vile benki ya DCB ina mikopo ya watu watano watano, ile wanaita mikopo ya center. Ile mikopo inatolewa kwa wanavikundi hasa na hawa ambao wana hali zao za chini za kimaisha. Ile unakuta hakuna dhamana hii ya vitu visivyohamishika. Ile wanadhaminiana wenyewe kwa wenyewe, watano watano, wanakaa watano watano. Katika kukaa watano watano, kwa mfano vikundi vya watano watano vimepata kana 10, wanakuwa watu 50. Kwa hiyo inakuwa ni senta yao hiyo. Wanakutana hapo, wanaweka akiba, alafu wanakopeshana, na mikopo yao inakuwa inaanzia kuanzia 200,000 mpaka milioni 4 bila ya dhamana, yani uweki kiwanja wala nini, yani wanadhaminiana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu inajulikana kwamba kipato chao ni cha chini na hawana kitu cha kuweka dhamana. Kwa hiyo dhamana yao ni wao, ile akiba pamoja na wao wenyewe kukutana na kuweza kudhaminiana wenyewe kwa wenyewe na wakalipa hiyo mikopo. Na wanafanya hivyo watu. Ukienda kwenye matawi yote ya benki yetu, kwa mfano hata ukienda Magomeni hapa unakuta wamama wengi sana pale wamekusanyika, wanakopa na kuweka na kudhaminiana wao wenyewe kwa wenyewe bila ya dhamana za nyumba au vitu visivyohamishika. Hiyo yote imefanywa kwamba benki inafikiria watu wa chini vile vile.
Tunashukuru. Tunashukuru.